Mahakama ya juu nchini Kenya imehalalisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta. Wakenya wamejitokeza barabarani punde baada ya uamuzi kutolewa, huku polisi nao wakishika doria kuimarisha usalama. Rais Kenyatta sasa ataapishwa rasmi Novemba 28. Chama tawala nchini Zimbabwe ZANU-PF chamtaka Rais Robert Mugabe ajiuzulu mapema. Chama hicho kimeshamtimua Mugabe kama mwenyekiti wake. Makamu wa rais aliyetimuliwa Emmerson Mnangagwa anatarajiwa kuchukua nafasi ya Mugabe. Huenda kiongozi huyo mkongwe akaondolewa kwa nguvu madarakani. Mazungumzo ya kutathmini uwezekano wa kuunda serikali ya mseto nchini Ujerumani yamevunjika. Kansela Angela Merkel amesikitishwa na hatua hiyo. Chama cha FDP kilijiondoa katika mazungumzo hayo na kwa sasa huenda Ujerumani ikalazimika kuandaa uchaguzi mpya. Waziri Mkuu wa Lebanon Saad Hariri atarejea nchini humo hivi karibuni. Ametangaza hayo alipokutana na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mjini Paris. Hariri huenda akaunda serikali mpya atakapowasili Lebanon na kuelezea nafasi yake kisiasa. Hali ya wasiwasi yaongezeka juu ya wakimbizi kutoka jamii ya Waislamu ya Warohingya makambini Bangladesh. Wamekimbilia katika makambi hayo kufuatia vurugu nchini Myanmar. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Sigmar Gabriel amewatembelea wakimbizi hao katika kambi moja Bangladesh.